Mimi naitwa Janejelly James Ntate, ni mbunge viti maalum wafanyakazi, lakini kipitia mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha haya. Sijawahi kuwa na mkutano na presi hata siku moja toka nizaliwe, kwa sababu sijawahi kuwa mahali ambapo naweza nikawa msemaji. Lakini nashukuru Mungu, leo imefika wakati ambapo hata waandishi wa habari mnaweza mkanitafuta mimi Janejelly James. Kwa hiyo mimi ni nani mpaka natafutwa na waandishi wa habari? Mimi nasema ni kwa neema na sifa na utukufu namrudishia Mungu. Karibu sana, ingawa ujio umekuwa wa kushutukiza, lakini tumeambiwa tuwe tayari kila wakati. Kwa hiyo niko tayari kuongea na nyie, niko tayari na mimi pia taeleza ni yapi ambayo naenda kuyafanya kama mbunge wa wafanyakazi. Nimetoka kuapa toka tarehe 10 mwezi huu. Kwa hiyo ni mbunge kamili ninayewakilisha wafanyakazi. Lakini swala ninaoenda kufanya pale, kwanza sisi tuna shirikisho letu ambalo linaitwa TUCTA, lina vyama 13. Hilo ndo lilianza kabisa kuniibua mimi kipaji changu, kwamba kwa kazi unazofanya huku kwenye baraza inatupendeza ukiwa hata kati ya miongoni ambao waende wakagombee wawakilishe wafanyakazi wa Tanzania. Kwa miaka uliokaa na sisi unaweza ukafikika zaidi, unaweza ukawa unajua changamoto au ushauri wa watumishi wa Tanzania. Kwa niwashukuru sana kwanza TUCTA. Niwashukuru sana sana kwa kuniona mimi naweza nikapeperusha bendera ya wafanyakazi. Lakini pia niwashukuru wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Unajua TUCTA wanapendekeza, lakini anayekupigia kura ni mwanamke wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. Nawashukuru sana wanawake wa Dar es Salaam, nao pia imani yao ilikuwa kubwa kwangu. Kwa hiyo sasa unaona huku ni mbunge wa wafanyakazi, lakini huku na kwa mbunge na wenyewe wanawake wa UWT. Kwa inabidi nijipange huku kuwatumikia wafanyakazi wa Tanzania nchi nzima, lakini watumikie na wanawake wa UWT mkoa wa Dar es Salaam. Hayo ni majukumu mawili ambayo inabidi niyapange na nihakikishe nayafanya vizuri bila manunguniko, bila kumwacha mwingine nyuma. Lakini kwa swala la wafanyakazi, ratiba yangu ni kwamba nasubiri mamlaka husika ipeleke jina langu kwenye shirikisho. Ni lazima kwanza shirikisho waambiwe huyu ndo mwakilishi wenu, ndiye aliyepita kwenye michujo yote, ndiye aliye hapa. Wakishakuwa sasa hiyo barua imefika, naenda kuripoti TUCTA wanipangie kazi. Kazi zangu najipangia, lakini na shirikisho lazima niliheshimu. Ukiangalia hii Disemba, mashirikisho yote vyama viko 13 vivyo ndani ya shirikisho, lakini mara nyingi kwa uzoefu wetu Disemba, Januari ndo huwa tunafanya mabaraza kuu, na mabaraza kuu ndo key ya vyama vile vya wafanyakazi. Kwa hiyo nilichopanga, ratiba niliyopanga, kila watakapofanya shirikisho kwa chama chochote ambacho kiko ndani ya shirikisho wakifanya baraza, nitahudhuria yale mabaraza, nisikilize changamoto zilizo pale, maoni yao na ushauri wao. Tukishaya correct, nitakaa na viongozi wakuu wa shirikisho. Ni yapi yanaweza yakasemewa bungeni, lakini ni yapi yanaweza yakapelekwa kwa wizara husika. Maana sisi hapa wizara husika ni mbili, wizara ya kazi na wizara ya management ya utumishi wa umma, ndio zinasimama na mtumishi wa Tanzania. Na yachukua yale tunayaona. Kuna mengine ukimfata waziri husika mnayamaliza na yanafanywa kazi. Kuna mengine inabidi uyaseme kwenye chombo ambacho ndo kina nguvu ya kutunga sheria. Mimi ni mtumishi ambaye nimeajiriwa kwa miaka 32 ndani ya serikali hii. Kwa hiyo najua kwenye miaka 32 kuna sheria zingine tumeziona. Unaiona sheria kwa mwendo tunaoenda saa hizi haina nguvu sana, lakini bado ipo kwa mtumishi huyu. Kuna miundo ya kiutumishi ambayo ukiiona kwa staili za tehama hizi tulizoingia, bado ule muundo unatakiwa vitu vingine viondolewe kwenye ule muundo, visimsimamishe huyu mtumishi wa Tanzania kuendelea kupata ngazi anazozipata kwa hiki kilichokaa kwenye muundo kikikwamisha wakati hakitumiki popote sasa hivi. Lakini awamu ya tano imeanza vizuri sana. Awamu ya tano kwenye kipindi chake cha kwanza Tunashukuru sana sana serikali ya Chama cha Mapinduzi imerekebisha sana mambo ya kiutumishi, hasa ilianza na miundombinu, kwa sababu zinapotengenezwa hospitali nzuri, zinaporekebishwa shule, huyu mtumishi unamfanya kufanya kazi kwenye mazingira yaliyo bora. Kwa hiyo hilo wamefanya, lakini kinachotufurahisha awamu ya pili, leo ni kwa mezani hapo napitia ilani ya uchaguzi, na hapo utaona hapa ni kwa nasoma kanuni za bunge, ili vyote hivi nijiandae kwamba ninapoenda naenda kufanya nini. Lakini kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi pale wametaja vitu 16 vya kufanya kwa mtumishi huyu wa Tanzania. Iko pale mezani ilani, naweza nitawapa baadaye mtaona. Imeongea wazi wataboresha maisha ya mtumishi wa Tanzania, itaangaliwa mishahara, itaangaliwa kila kitu. Viko 16, sijaviweka vyote kichwani, lakini najua ni vitu 16 ambavyo vinatakiwa kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa vitu 16 hivyo inatupa faraja sisi kama watumishi wa Tanzania. Na mwaka huu ilani imeyaweka wazi kabisa, sio kama nyuma ilikuwa yanakaa management ya utumishi wa umma au wizara kazi. Saizi yana peji zake 3, yamesimama yenyewe kabisa kupitia vyama vya wafanyakazi kwamba haya ndio yatafanyika kwa watumishi wa Tanzania. Lakini pia kama mnakumbuka kwenye kampeni, mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa Kilimanjaro alitamka mwenyewe wazi kwamba sasa tumefika uchumi wa kati, tunachoenda kufanya ni kuboresha maisha ya mtumishi wa Tanzania. Lakini hata juzi wakati anahutubia bunge kwenye speech yake ambayo iko mezani nayo nilikuwa napitia pitia, ameongelea kabisa kwamba maisha ya mtumishi wa Tanzania sasa yanaenda kuwa kuyainua. Tumeinua uchumi, sasa tunaanza kuangalia maisha ya mtumishi wa Tanzania. Na mara nyingi wakisema kuinua maisha ya mtumishi wa Tanzania, wengi tunakimbilia pale kwenye mshahara. Lakini kuna vitu ambavyo inabidi kwanza viwekewe mazingira hata kabla hujafika kwenye mshahara. Ni kama nilivyosema, hizo sheria, miundo ambayo sasa hivi inaweza ikamkwamisha mtu kutoka daraja moja kwenda lingine wakati haina kazi sasa inayofanya pale. Kwa hiyo hivyo ndo kuboresha kwenyewe huko, tuanze kuboresha vitu hivyo. Lakini ukitoka kwa watumishi wa serikali, kuna watumishi kama nyie ambao hamko chini ya serikali, lakini na nyie pia ni watumishi. Mna vyama vyenu viko kwenye shirikisho, vipo. Kuna viwanda vingi Dar es Salaam hapa ambavyo vinahusiana, kuna watumishi wetu pale. Kwa hiyo nako huko nitaingia nione watumishi hao wana changamoto zipi. Yawezekana saa zingine hata mtumishi hana changamoto, changamoto ina mwajiri. Sasa mimi ni daraja la wote, mwajiri na mwajiriwa, wote waweze kuwa sawa. Kwa hiyo ratiba yangu nimeipanga, nikishakuwa na uhakika kwamba sasa TUCTA wamepata ile utambulisho, nitaanza kutembelea ofisi zetu zilizo Dar es Salaam, viwanda vyetu vilivyo Dar es Salaam. Nikimaliza Dar es Salaam sasa, kwa ratiba nilionayo ya kipindi hiki, nitaenda Arusha, Mungu akinisaidia, nitaenda Mbeya, nitaenda Mwanza. Ni mikoa ambayo ina watumishi wengi sana. Lakini nikimaliza hiyo sasa, hii kabla ya Disemba hapa, nirudi kwanza kwa wanawake wa Dar es Salaam walioyasababisha yote haya kwenye mabaraza yao. Nao Desemba watakuwa na mabaraza hawa. Nihakikishe nashiriki kila baraza kwenda kusema asante. Washukuru kwanza hawa waliokufanya wewe leo ukaonekana. Kwa hizo ni ratiba zangu fupi, lakini nitapanga ratiba ya mwaka mzima, nitapanga ratiba ya mwaka wa pili mpaka ifike mitano. Unapopewa kazi, ndugu yangu, Mzee Mandela alisema hata ikiwa kusafisha choo, acha alama ili wenzako wakukumbuke. Naomba Mungu anisaidie niache alama kwa watumishi wa Tanzania, lakini waelewe mimi ni mshauri, sio mtekelezaji. Nitajitahidi kushauri, nitajitahidi kuishauri serikali, nitajitahidi kushauri wale watakaopewa dhamana ya kuongoza wizara zile, ili basi kwa pamoja tufanye haya yaliyotekelezwa kwenye ilani yaonekane yametekelezwa. Hicho ndo kitu ambacho na nimepanga nitafanya. Na ni lazima, unajua si tuko wabunge wawili ambao tunawakilisha wafanyakazi, na nilishamdokeza mwenzangu na kuchelewa kuanza, alikuwa na changamoto kidogo, na akanieleza kwamba subiri basi nipe kama wiki mbili nimalize.
Na nadhani baada ya wiki 2 nitakaa naye, kwa sababu hivi vitu inatakiwa tufanye kwa pamoja, tuwe na collective responsibility, tuwe na teamwork, mimi na yeye. Kwa hiyo tutashirikiana, tutapanga ni vitu gani tufanye kwa watumishi wa Tanzania, na nina imani anaelewa, anajielewa, tutafanya. Asanteni sana.